Yes, alright. Moja kati ya story ambayo this time around amekuwa inazungumza sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Lukamba, Baba Levo pamoja na Qboy Msafi, lakini all the way up kwa msanii Giant kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz Simba Sheman Soli. Na ni baada ya Baba Levo kuzungumza kwamba baadhi ya mastaa ambao walikuwa wapo very close na Diamond Platnumz, kwamba wakishare ile table of brotherhood, kwamba wakiishi maisha na Diamond Platnumz wamekuwa mara nyingi wakihisi kwamba maisha ni mepesi after, I mean baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia mwisho wa siku wamekuwa wanafeli. Akazungumza kwamba Baba Levo akamtaja Lukamba, lakini pia akamtaja fashion designer, stylish wa zamani wa msanii Diamond Platnumz anaitwa Qboy Msafi, akawataja ama kuwa address kwamba ni watu ambao walikuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini baadaye maisha yao yakawa magumu. So ni issue ambayo Lukamba, azuno kwamba Lukamba ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa anaitumia vizuri ile Insta story yake ama IG yake kwa ajili ya kuaddress vitu mbalimbali, na azuno kwamba Lukamba ni mtoto wa Uswahilini, amekuwa mara nyingi akiwa hataki baadhi ya watu ambao walikuwa wanamshambulia. So this time around ameweza kumjibu amini huyu anaitwa Baba Levo na kumwambia kwamba usafini kuna maisha magumu, yani kwamba ile lifestyle ambayo watu wanahisi kwamba WCB ipo, lakini pia akazungumza kwamba Diamond Platnumz hawezi kuwalipa watu pesa zao, na amezungumza kwamba maisha ya WCB ni jehanamu. So hizi ni statement ambazo amezizungumza Lukamba akimuaddress ama akimwataki Baba Levo ambaye alikuwa amewataja amini Lukamba na Qboy kwamba ni watu ambao walikuwa karibu na Diamond, lakini pia boom, baadaye baada ya kutoka WCB maisha yao yamekuwa yamefeli. Na Baba Levo akiwa amebragi kwamba kwa muda mchache ambao yupo chini ya WCB na kiongozi wake ni Diamond Platnumz, maisha yake yamezidi kuwa na mianya mikubwa zaidi, ama akiona ile successful akiwa yupo na akimshukuru, akipraise na akimspoil Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye ameweza kuopen gates za mafanikio katika maisha yake. So hawa watu wawili, amini Qboy Msafi na Lukamba, amezungumza kwamba Diamond ni exploiter, kwamba amewa place baadhi ya watu, lakini pia akiwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz aweze kuwalipa baadhi ya stahiki zao ama pesa zao ambazo waliwahi kumfanyia kazi. So lakini pia baadhi ya maexpert mbalimbali wamezungumza kwamba WCB kuna watu ambao hawalipi mshahara wao, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekupa hawalipwi licha ya umaarufu mafemu ambao wamekupa wanaipata pale WCB, lakini katika issue nzima ya malipo imekuwa ni shida. Lakini pia ikumbukwe kuna wale madancers wa Diamond Platnumz ambao pia walizamia kule nchini Marekani. Inasemekana kwamba issue kubwa ni kwa Diamond Platnumz kwamba waga hawalipi wafanyakazi wake mishahara. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje, lakini pia story hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you the next one. Ciao.